Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mpango huu? Kwa nini ndoa hizi?
Bismillahi rahmani rahim. Taasisi ya Al-Hikma Foundation huandaa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 9 mwezi wa 4 tulikuwa tuna mashindano ya 23. Tumeona tusiishie kufanya mashindano ya Qur'ani tu. Waislamu na Watanzania wanaotuitikia wakajaza viwanja vyote viwili, uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru, wasiishie wakawa wanashuhudia tu wanaburudika, bali manufaa ya mashindano yarudi kwa Watanzania wote kwa ujumla. Miaka minne ya nyuma tulikuwa tunaweka watu wa mwanzo kuingia uwanjani, tunawapa tiketi za kwenda Maka, na kweli tuwapeleka watu kadhaa kwenda Maka. Mwaka unaofuata tulisema watu 5,000 wa awali kuingia uwanjani tunawapa kilo moja moja ya tende, yani piece moja ya tende. Tukaenda hivyo hivyo. Mwaka jana tukaja na slogan tusaidie akina mama 100 ambao ni wajawazito. Tumebeba gharama zao za kujifungua kwao mwanzo mwisho, yani gharama za kliniki mpaka zoezi za kujifungua. Na mwaka huu tukaja kivingine, tukasema manufaa ya haya mashindano yarudi kwa Watanzania na wanadamu kwa ujumla. Tukaona tutoe ofa ya kuwalipia mahari vijana 50. Baada ya kutangaza tu siku ya kwanza ya pili, vijana waliojitokeza wanafika mpaka 1000. Kwa message tulizonazo, tukaamua sasa kutoa fomu na tukatoa matangazo, ambao wako tayari, wako serious, waje wachukue fomu. Waliojitokeza kuchukua fomu zaidi ya 200. Tukafanya usaili, tukafanya interview na tukaweza kuwapata wale tuliokusudia kuwapata. Tukaona tuongeze idadi kutoka 50 mpaka 70. Na moja ya vigezo vyetu awe ana kibarua. Hatutaki mtu kumpa mzigo wa kumpa mke, wa kumuingiza kwenye ndoa wakati hakujipanga. Kwanza awe na kibarua chake, pesa ya kula kidogo anapata, Mungu anasaidia. Lakini jambo la pili, awe ana nia ya kuoa, pengine amekwisha posa, anadaiwa mahari, hana pesa za pamoja, pesa za mkupuo. Al-Hikma Foundation tukajitokeza kuwatafuta wa vijana kama hao, na wote unaowaona wote wana vibarua vyao na wote wako serious na wote waliposa, na sisi imekuwa ni sababu ya leo kutimiza ndoto. Wasiokuwa na kibarua kabisa tumeshindwa kuwasaidia kwa sababu ndoa ni majukumu. Mtoto wa kike anahitaji atunzwe, alishwe, avishwe. Sasa tutakuwa tunampa mzigo juu ya mzigo, jambo ambalo halifai. Moja ya masharti pia awe haongezi mke, awe bachela kweli. Na wako watu kidogo wamekasirika, kwa nini unasema hivyo? Lakini tulikuwa tuna maana kusema hivyo. Yule ambaye amekwisha oa anataka kuongeza wa pili, si wangapi, huyu mimi ninavyoona, taasisi Al-Hikma tunavyoona, huyu hana shida sana. Mwenye shida ni yule bachela ambaye moja haikai, mbili haikai, akigeuka kulia kushoto, warembo wamekuwa wengi na wanajianika siku hizi, roho zinaruka, vifua vinaruka. Tumesema tuwakusudie wale. Kwa hiyo tuna masharti kadhaa. Miongoni mwa masharti ni hayo. Kwanza, lazima uwe na kibarua, lakini pili, usiwe unaongeza mke, uwe huna kabisa mke.
Ni mpango wa mwaka huu ama ni mpango endelevu? Mwakani tutashuhudia tena?
Al-Hikma Foundation kila mwaka tunakuja kivingine. Kwa hiyo naamini mwakani huenda tukaja kivingine. Huwa hatupendi kulirudia tukio mara mbili mbili. Ingawa sijajua kamati itaamua nini. Mimi ni mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano haya na mkurugenzi mkuu wa taasisi Al-Hikma Foundation, lakini naamini kwa slogan yetu huwa haturudii matukio. Naam.
Sasa kuna msisitizo mkubwa kwamba watu waingie kwenye ndoa, lakini pia idadi ya talaka zinaongezeka sasa. Ni ndoa tu imeishia hapo?
Naam, ni kweli kabisa idadi za talaka zinaongezeka siku hadi siku na majumba mengi yanazidi kubomoka na kuvunjika.
Hatukuwaacha hawa vijana hivi hivi, bali tuliwafanyia semina ya siku nzima, saa 1:30 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Tuliwapa yale mambo ya msingi kabisa katika ndoa, na tumewafahamisha kuwa talaka sio suluhisho. Talaka sio suluhisho. Miongoni mwa mambo ambayo Ibilisi, shetani mwenyewe baba lao, anayapenda ni talaka. Talaka ikitoka anashangilia kwelikweli na kupiga vishangwe na vigelegele. Kwa hiyo tumewaambia vijana, msikimbilie kutoa talaka, malizeni mgogoro wenu ndani kwa ndani, yakiwashinda pelekeni kwa wazee wa pande zote mbili, wazee wa mwanamke, wazee wa mwanaume. Yakiwashinda, kwa kuwa wameshakuwa ni wanafamilia wetu Al-Hikma Foundation, tumewaambia wayalete kwetu kabla hawajachukua hatua ya kutoa talaka.
Mwisho kwangu, mahari imewatolea ni mahari tu, tumeona wamevaa nguo zinafanana, ni mahari peke yake, lakini pia kwa ujumla wake tunafahamu kila mmoja ana gharama yake ya mahari.
Naam.
Kwa ujumla kabisa kiasi gani mmetumia?
Naam. Tumewatolea mahari takriban mahari zao zinafika milioni 70 na kitu. Ni vijana 70, mikoa 12 katika nchi yetu hii. Na mahari zinatofautiana kusema kweli. Kuna ambao mahari zao ni ya chini kidogo, kuna wengine ya saizi ya kati, wengine ya juu kabisa. Kuna watu tumewatolea mahari mpaka milioni 2.5. Kuna watu wanaambiwa ni seti ya vyombo, kabati la nguo, kabati la vyombo, kitanda na pesa juu. Na ukiona ametimiza katika vigezo vyetu. Na hatukuacha hivyo, tukasema siku ya mwisho leo waje wamependeza kupitia kwa wadau wetu Kanzu Point. Hawa ni wauzaji wa kanzu na washonaji wa kanzu za kimataifa pale City Mall, wako pale ndani, wametunga mkono kuwashonea kanzu 70 wote. Kisha na sisi kama Al-Hikma tukaamua kuwashonea majoho na kuwavisha viremba kama mnavyoona leo, wanapendeza, wanameremeta. Na kwa taarifa tu kwamba hatujawazima, ni nguo zao na mavazi yao moja kwa moja. Kama hili halitoshi, pia wote 70 tumewaandalia certificate za ndoa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuthibitisha kwamba kweli amefunga ndoa.
Kulikuwa kuna vetting iliyofanyika, wakapatikana idadi hii, na kama ilikuwepo waliofanyiwa vetting walikuwa wangapi?
Kama nilivyosema kwamba walioonyesha nia wakajitokeza, wakatuma ujumbe, wakatusumbua, wakaja ofisini kwetu, walikuwa wengi sana. Lakini tulipoamua kutoa sasa fomu na tukatoa vigezo na masharti, waliokuja ni 200 na kitu, na wakafanyiwa usahili na alhamdulillah walipatikana 50 wa awali. Tukakaa tukasema hapana, tuongeze na 20 wa ziada. Tulitamani sana wafike 100, lakini mara nyingi unatakiwa ufanye mambo kwa ufanisi zaidi.
Na sasa hivi tunaona hamasa ya watu kuoa imeshuka. Ni uoga wa kuingia kwenye mafungo ya ndoa au ni ugumu wa maisha?
Ni kweli kabisa hamasa ya vijana wengi kuoa imeshuka. Kuna sababu nyingi kwa kweli. Moja ya sababu, wazazi kufanya mabinti zao kama ni biashara. Wazazi wanaumiza vijana kwa kweli. Wazazi wamewaweka wasichana katika daraja la juu. Ni kweli wasichana wetu ni wazuri, wamelelewa vizuri, wanaheshima na adabu, warembo na wanastahiki kwa kweli kupewa zawadi nono. Lakini unaposema simwozeshi binti yangu ila kwa milioni kadhaa, kwa vijana wenyewe wa sasa wa Kitanzania, manake wazazi, kwa lugha fupi tu, moja ya sababu inayopelekea vijana wengi wachelewe kuoa, wazazi wanawawekea usiku. Hilo la kwanza. Lakini la pili, jamani, hofu ya Mungu. Kijana akishaona tu kwamba kulia kushoto kuna wasichana, na siku hizi tena Mwenyezi Mungu aongoze hawa vijana wa kike, wanajiuza usiku, wanajulikana kuna maeneo maalum. Kwa hiyo kijana akienda kupooza njaa yake kule, anaona kama hakuna haja. Kwa hiyo kuna sababu nyingi, mahari kuwa juu, hofu ya maisha, lakini pia kijana pengine anapata pahala pa kupozea kidogo njaa yake. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa vijana wamuogope Mungu, kwa sababu tendo hilo ni dhambi katika dini zote na katika vitabu vyote. Na vijana vile vile waingie katika ndoa, kwa sababu ndoa ni nusu ya imani. Ndoa ni jambo jema kabisa, ni ibada kubwa kabisa. Si sawa na ukifa hali ya kuwa bachelor au ukifa hali ya kuwa una mke.
Sawa, shukrani sana sana, shukrani.
Asanteni sana. Shukrani.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.